Ukisikiliza yanayozungumzwa, yanayofanywa na mtu ambaye ana shahada nzuri, unastaajabu, unastaajabu. Kipimo ambacho T.R.Msigwa si muumini wa kipimo hicho, unamuuliza. Na kaja dada yangu mmoja kutoka mkoa fulani, si ningependa kutaja, kaniambia, Msigwa, mimi nimepima mara mbili. Nikamwambia jambo jema, ebu nithibitishie, ebu zungumza. Utaona aibu kumuuliza, ataona kama unamdharau. Lakini nukta kubwa nataka kusema hapa kwa hii nukta ya pili kwa dada yangu huyu ambaye amekuja kuzungumza na mimi, ambaye ananiambia T.R.Msigwa unajisikia sana, ni nukta mbili muhimu. Nukta ya kwanza, kama kitu hujui, nami nikampa mfano. Kuna kitu nilikuwa sikijui, nimemwambia yeye kanielimisha. Pata ufahamu wa kutosha kwa kitu hicho unachotaka kukifanya au kukizungumza. Sasa utakapoambiwa thibitisha, ukashindwa kuthibitisha, ni fedheha. Nilisema kwa nia njema kabisa, niliitwa na wakubwa fulani kwa fujo kweli, kaniita, wakafikiri mimi ni mtoto au yule anawakimbia watu. Wakaanza Vingereza vyao, mimi nawasikiliza tu. Ikafikia kwenye nukta sasa tuthibitishe. Mimi nikathibitisha watu 50, nikamwambia naomba nawe uthibitishe. Wewe si profesa bwana, hebu nithibitishie. Anaingilia huku anatokea huku, anaingilia huku anatokea huku. Sasa unaweza ukateuliwa na ukakubali ule uteuzi kwa sababu hujitambui na unaamini kama alivyosema mwanasiasa mmoja, hakuna shule ya uwaziri, basi wewe unaweza ukawa ni mtu wa mifupa ukapewa waziri wa ulinzi kwa sababu hakuna shule hiyo, basi ukaenda ukafanya kazi tu. Hili ni tatizo, na ndio maana nchi zinazopiga hatua hawatizami cheti. Hawatizami cheti. Kuna nchi nyingi hata mitihani hakuna. Wanakupa kazi ile uifanye. Ukiifanya kiufanisi wanakuwa mnaendelea nao. Ukiifanya nje ya kiufanisi wanaachana na wewe. Na ndio maana nchi zingine hata waziri anapewa mkataba, bosi wake anamwambia kuna 1 2 3, ni mwaka mmoja, ukuliweza unaondoka na ingia mwingine. Lakini nchi zingine unaweza ukawa waziri miaka 5, huna unalobuni, huna unalojua, lakini upo tu pale. Sasa kutumia ile nafasi kwa sababu hujitambui, ile koti unaliona linakufaa, kumbe halikufai, unapitisha mambo ya hovyo, unafanya mambo ya hovyo. Ukiambiwa unavimbisha mapua, unabambikia watu kesi, unashtumu watu kwa kuambiwa ukweli. Sasa bahati nzuri T.R.Msigwa, hata ukiwa ukimiliki nyuklia, ukinipa nafasi ya kusema nitakwambia tu upumbavu. Unaniita kuniambia masuala ya hovyo wakati hayapo. Alishindwa kuthibitisha kipimo. Ndio maana tunasema ni vyema unapokwenda sehemu husika, anakupa kitu fulani, vyema ukisome ukielewe. Ni kweli sisi lugha hii ya Kiingereza sio rafiki sana kwetu, kwa baadhi ya wengi wa Tanzania. Miongoni mwetu hatuijui vizuri, lakini kuna miongoni mwetu wanaijua vizuri. Huenda rafiki, huenda ndugu, huenda mtu wa karibu, itakavyokuwa. Ukipata kujua kwa ufasaha kilichoandikwa au utaratibu, utaondokana na hofu. Sasa anakuja mtu mzima na ana kazi nzuri, thibitisha, anajitafuna midomo, oh, mimi nimepimwa na mtu fulani. Sasa huu ni upuuzi, lakini utafanya nini? Ndio ndugu zetu na ndio sisi tuko katika utaratibu huo. Lakini ni vizuri sana swala la afya yako, so wewe ndio unateseka, si mtu mwingine. Kama yule ndugu yangu wa Mtwara anasema sasa sikubali kwenda kwa sababu hapa nimeambiwa positive, hapa nimeambiwa negative. Anamuuliza T.R.Msigwa, nikae kwenye mstari gani? Kwa ni vizuri ukawa unajua unachofanya kuliko huo ugonjwa mmoja hujiulizi basi ugonjwa mmoja huo una vipimo 15.
Hata kwa akili ya kawaida tu hilo huwezi likakupa picha kama unaweza ukaambiwa ndio au sio. Ajisemea dada yetu mwimba taarabu, sio kila anayovaa koti ni daktari. Unaweza ukawa, mimi nilikwenda taifa moja, mtu mmoja alikuwa na mfanyakazi wake wa ng'ombe. Yule bwana akapotea, kwa maana akaacha kazi kwa yule tajiri yake, akaenda zake. Baada ya muda yule bwana akawa daktari hospitali. Sasa tajiri yake anaumwa, daktari anakuja kumuuliza, ndio yule aliyokuwa mfanyakazi wake. Akasema hapana, huwezi kuwa daktari. Akakataa kuzungumza naye, lakini akaitisha na akatoa taarifa. Kumbe bwana akatengeneza tengeneza mavyeti na nini, kumbe maskini ya Mungu hana analojua. Sasa kuna mtu anatafuta uhalisia wa afya yake au anataka kujua wapi anaelekea ili asiwe na mashaka, kama kijana wangu alipotaka kusema, aliwaambia mimi sio mwenda wazimu, mimi nitaendelea kukaa kwa Msigwa na sintokuja kwenu, kwa sababu anajitambua na anatambua anachofanya ni